Baba Levo ameandika kitu ambacho naweza kusema kitawaogopesha wengi sana, kwa sababu sio kitu kizuri. Na hii aliiweka masaa kadhaa aliyopita kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story. Aliandika kwamba kila siku naota ajali ya ndege East Africa, na tabiri mwaka huu 2024 itatokea ajali ya ndege ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa tumeshuhudia watumishi wa mambo ya kidini wakitoa tabiri kama hizi za matukio fulani labda mabaya yanatokea na nini, na kuna muda wana toa mpaka warning watu waweze kusali na kuswali kuhakikisha kwamba wanazuia vitu kama hivyo havitokei. Baba Levo sio mtumishi kwa maana ya sijui ni nabii ama mtumishi wa Mungu, inawezekana tu yeye ni muumini, lakini anasema kwamba amekuwa akiota kwamba kuna ajali ya ndege imetokea East Africa. So anatabiri kwamba mwaka 2024 kutatokea ajali kubwa ya ndege East Africa. Sijui kilichomfanya tabiri, labda pengine katika ndoto zake ambazo amewahi kuota kuna zingine zimetimia kweli. Unajua kuna asilimia kubwa sana ya watu kuota ndoto kutokana na mawazo ambayo wanayawaza mchana. Yaani kama uliwaza unasafiri kwenda Dubai, Ulaya, wapi, inawezekana pia ukaota upo kwenye ndege au vipi? Lakini kwenye ndege pia ndoto ikachanganyikana na vitu vingine vingi, ila isiwe na uhalisia wowote ule, kwa sababu tu umewaza labda mchana na mambo mengine. Lakini yeye anasema kwamba sio mara moja amekuwa akiota hiyo ndoto inajirudia mara nyingi nyingi, so anaamua kutoa utabiri wake huu. Ni kitu ambacho natakiwa tuombe kuepushiwa kiukweli, kwa sababu sio jambo ambalo mtu yeyote yule angeweza kupenda litokee au vipi? Ndio maana nimesema hata hawa watumishi wa Mungu wamekuwa wakitoa utabiri mara kadhaa, lakini wao wanasema pia kwamba wenye kuweza kusali na kuswali waweze kufanya hivyo ili kuepusha haya majanga yasiweze kutokea. So tuseme tu kwamba hivi ni vitu ambavyo inatakiwa kuvikemea, viombewe kuto kutokea kabisa na tusivishuhudie, kwa sababu sio vitu vizuri. Masuala ya maafa ni mambo mabaya sana ambayo yamekuwa yakiondoka pia na maisha ya watu. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.